Muda mchache uliopita vituo vikubwa vya habari duniani kama CNN pamoja na BBC Swahili vimeripoti tukio la shambulio ambalo limetokea nchini Kenya na washambuliaji wa kikundi cha kigaidi cha Al-Shabaab. Na hili ni shambulio la pili kubwa kwa miaka ya karibuni tu ukiachana lile la Westgate ambalo pia Al-Shabaab walihusika. Lakini pia kituo cha habari kikubwa kutokea nchini Kenya cha Citizen kimeripoti pia shambulio hilo ambalo limetokea katika mtaa wa Riverside katika hoteli ya kifahari inayofahamika kwa jina la Dusit D2 iliyoko mtaa wa Riverside. Sasa habari ni hii hapa. Shambulio hilo ambalo halijajulikana bado limeathiri watu wangapi, lakini kuna milipuko baadhi ambayo imetokea katika magari yaliyokuwa yamepaki nje ya hoteli hiyo pamoja na mtaa huo. Kundi ambalo limejitokeza kusema kuhusika na shambulio hilo ni Al-Shabaab, lakini Al-Shabaab walipigia simu BBC na kutaarifu kwamba wenyewe ndio wamehusika na shambulio hilo. Lakini katika operation ambayo bado inaendelea nchini Nairobi, msemaji huyo wa Al-Shabaab anasema kwamba watatoa taarifa kamili pale watakapomaliza operation hiyo, yani watakapomaliza mashambulio hayo. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wameposti kwa kile kilichotokea nchini Kenya, lakini pia kikubwa ni kuwaombea amani tu. Khaligraph Jones pia ambaye yeye ni rapper kutokea nchini Kenya naye ameposti, bila kumsahau Ben Pol amecomment katika posti hiyo ya Khaligraph Jones huku akituma positive energy pamoja na mapenzi yote kule nchini Kenya. Jubon Online tunatoa pole kwa wenzetu wa Kenya, lakini pia tunaomba kwa Mungu amani itawale. Usisahau kusubscribe, lakini pia kulike na kushare, kuacha comment yako hapo kama maombi kwa wenzetu wa Kenya. Lakini pia tufuatilie zaidi ili uwe wa kwanza kujua nini kitaendelea katika shambulio hili ambalo Al-Shabaab ndio wamejitaja kuhusika.